Uteuzi wa mawaziri wapya 22 siku ya Jumatatu na Rais William Ruto umewapa fursa wandani wa rais kufanya kazi naye na pia ukawapa umaarufu baadhi ya mawaziri wateule ambao kabla ya uteuzi huo walihudumu katika sekta tofauti nchini. Zachary Njeru aliyeteuliwa kuwa waziri wa ardhi na Penninah Malonza aliyeteuliwa kwenye Wizara ya Utalii ni miongoni mwa mawaziri wapya watakaohudumu chini ya Rais Ruto kwa mara ya kwanza. Maryanne Nyambura na taarifa zaidi.
Zachary Mwangi Njeru, mkazi wa Nakuru na mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 56, ndiye waziri mteule wa ardhi na mipango kwenye serikali ya Rais William Ruto, wadhifa ambao alipata hapo jana na kuwa miongoni mwa mawaziri 22 walioteuliwa.
Ukweli wa mambo ni kwamba jambo hili lilikuja kwangu kama silitarajii kabisa, na wakati niliposikia jina langu, ukweli wa mambo ni kwamba nilishtuka sana, sikutarajia, and I was actually emotional because I really never expected that.
Kabla ya uteuzi wa Zachary kwenye baraza la mawaziri, amehudumu akiwa msimamizi wa kaunti ndogo za Nakuru Mashariki na Subukia kutoka mwaka 2015. Zachary pia alihudumu akiwa diwani mteule katika kaunti ya Nakuru kati ya mwaka wa 2008 hadi mwaka 2013. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa kaunti ya Nakuru kupata wadhifa huu wa waziri kwa zaidi ya miaka 60. Baada ya Achieng' Oneko kuteuliwa kama waziri wa mawasiliano, matangazo na utalii mwaka 1966.
Kuna mengi ambayo yameweza kufanywa lakini hayawezi kutimizwa kwa siku moja. Kwa hivyo mimi nitachukulia pale wale ambao walikuwa hapo mbele yangu walifikisha na tuweze kuharakisha.
Jina la Penninah Malonza anayechukua nafasi ya Najib Balala kuwa waziri wa utalii si geni kwa wakazi wa kaunti ya Kitui, ambapo alihudumu akiwa naibu gavana kati ya mwaka 2013 na mwaka 2017.
I want to take this opportunity to thank His Excellency Dr. William Samoei Ruto for appointing me into this position of Cabinet, Minister of Tourism, Wildlife, Heritage and Culture. I want to say this is a great honor to me and the people of Kitui.
Baraza hili jipya la mawaziri limeshuhudia idadi kubwa ya wanasiasa na wandani wa Rais William Ruto. Sasa mawaziri hao wakishukuru serikali ya Rais William Ruto kuunganisha Wakenya kwenye uteuzi huo.
This is a first. We have not had a woman cabinet secretary in the whole of my community. I can say in the world. So the president has made this possible.
Being the first woman from the Mijikenda nation, yeah, to be in a cabinet, it's indeed a great honor to us.
Ni asante sana kwa sababu akina mama wamepewa hiyo nafasi tuweze kufanya kazi ya serikali ya kutatua tabu ambao ziko Kenya hii.
So I decided, I was reading, and when he read my name, I thought, why don't I just get into State House and say thank you in person? So I went into State House and I said thank you in person. And I said, I'll serve you and I serve the country of Kenya.
Macho yote sasa yameelekezwa kwa bunge la kitaifa kuwapiga msasa walioteuliwa kabla ya mawaziri hao kuapishwa na kuanza kutekeleza majukumu yao. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.